Habari za asubuhi, mtazamaji wa TBC1, natumai umeamka salama na karibu kwa taarifa ya habari. Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amekataa kukagua ujenzi wa maabara tatu zinazojengwa katika shule ya sekondari ya Dr. Mary Nagu iliyoko katika kata ya Hidet, tarafa ya Endasak, wilayani Hanang mkoani humo. Dr. Bendera amekataa kukagua maabara hizo kutokana na kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wa maabara hizo ambazo zimefikia kiwango cha kupaua, wakati tarehe ya mwisho kukabidhi maabara hizo ikikaribia, ambayo ni Juni 30 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Zimebaki siku 5 filimbi ya mwisho ipulizwe kwa mikoa yote hapa nchini kumkabidhi Rais Jakaya Kikwete maabara tatu za sayansi kwa masomo ya fizikia, biolojia na kemia kwa kila sekondari ifikapo Juni 30 mwaka huu. Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera, ambaye amehamishiwa mkoani humo miezi mitatu iliyopita akitokea mkoani Morogoro, amekumbana na kikwazo cha maabara nyingi kutokamilika na kuweka msimamo mkali wa kuwataka viongozi wa wilaya na wananchi kwa ujumla wakamilishe ujenzi huo kama ilivyopangwa. Akiwa wilayani Hanang, Dr. Bendera ameonyesha kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wa maabara wilayani humo mara baada ya kupokea taarifa ya ujenzi wa maabara za shule ya sekondari Dr. Mary Nagu.
Mkakati uliopo ni kukamilisha ujenzi wa maabara kwa kufuatilia michango kwa wananchi.
Mkuu wa wilaya Hanang Francis Mita amemweleza mkuu huyo wa mkoa kwamba hali hiyo inatokana na mwamko mdogo wa baadhi ya wananchi wa maeneo mengi ya wilaya hiyo kuhusu kuchangia ujenzi wa maabara hizo.
Hii ni mojawapo ya shule ambazo katika wiki hii Kwamba mkurugenzi amedhamini wakandarasi wafanye kazi hii kwa niaba ya jamii, kwa makubaliano ya jamii, ambako michango inaendelea. Michango ilichelewa kidogo, labda nitumie lugha kwamba ilisuasua, ndio maana hatukukamilisha hatua hii, ila kwa mpango huu sasa wa wiki hii, ndani ya wiki hii shule zote tutakuwa tumeshaziezeka.
Mimi nataka kuona maabara hii tarehe 30 imekwisha. Mmetembea na miguu, mmekopa, mmefanya mnachofanya, lakini ishi. Hatuwezi kuingia aibu sisi mkoa wetu na wilaya yenu. Kwanza nakuja hapa naambiwa Hanang ndio ya kwanza, kumbe Hanang ndio ya mwisho. Watu wameacha manyanga chini, hakuna kitu kinachoendelea. Na maabara hii hakuna siasa, msiweke siasa humu. Hamna Chadema humu. Physics haina Chadema, chemistry haina CCM, biology haina CUF. Hapa ni maendeleo, tunazungumzia maendeleo ya watoto. Sasa kama kuna mtu anawachanganya semeni, tuchukue hatua. Niko very serious kwenye hili. Niwaambie kabisa, mimi kwenye hili nitakufa na mtu. Awe ni mkurugenzi, awe nani, hapa lazima paishi hapa. Mwisho mtakachofanya fanyeni. Na wala huku siingii kukagua, twendeni. Mkagua nini?
Hata hivyo, Dr. Bendera amewapongeza wananchi waliokubali kuchangia ujenzi wa maabara wilayani humo na kuwataka waendelee kujitolea kukamilisha ujenzi huo ili kuwawezesha wanafunzi kusoma kwa vitendo masomo ya sayansi.
Stage ile mliofikia sio kwamba ni stage mbaya. Nataka nisikuatisha, mmefikia hatua nzuri sana. Nawapongeza sana. Lakini bado mnatakiwa muhakikishe kwamba tunamaliza.
Takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa kiwango cha utekelezaji wa ujenzi wa maabara hizo mkoani Manyara ni asilimia 80 ya lengo, huku muda wa mwisho uliotolewa na Rais Kikwete wa kukamilisha zoezi hilo ukiwa unayoyoma. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.